Naja mbele zako saa hii nikiomba rehema Bwana na utakaso Bwana wa damu yako juu ya ndoa yangu. Mungu uliye hai, itazame ndoa yangu Mfalme. Yamkini Mungu mekutenda dhambi kwa kunena, kwa kusikia, kwa kutazama isivyokupendeza. Bwana, mrehemu hata mke wangu Jehova, kwa maana Mungu unajua madhaifu yake, nami Mungu unajua madhaifu yangu. E Mungu, tutakase, tusafishe kwa damu ya Yesu, kwa maana Yesu ulisema imekwisha. Na saa hii mbele naja msalabani kwako nikiomba utakaso wa damu yako Jehova, rehema zako juu ya ndoa yangu Bwana, ukairehemu na kuifungua na kuiondolea e Bwana kila aina Bwana mipango ile kinyume nayo Bwana, ukaiondoe Jehova. E Mungu, nahitaji uitazame na kuikomboa, kwa maana Mungu wewe unaijua, wewe ndio uliniunganisha na mke wangu. Mungu, tazama, tazama Jehova, ina mkanganyiko Bwana, imekuwa na changamoto nyingi. Mungu, naomba ukaikomboe, naomba ukombozi wa ndoa yangu Bwana, ukapate kuikomboa Jehova, kwa maana Mungu wewe kuniunganisha na roho zilikuwa ni kusudi lako Bwana. Iweje Bwana kusudi lilivunjika?
Max bwana.
Mungu, nahitaji ukapate kusimama na kuikomboa ndoa hii Jehova, kwa maana Mungu uliniamuru katika neno lako Bwana, useme Bwana, enyi wanaume wapendeni wake zenu. Nami Mungu nimesimama kwa ajili ya pendo lako uliosema tuwapende wake zetu. Lakini Mungu tazama, Mungu ulisema nanyi wanawake watiini waume zenu.
Baby.
Mungu, yamkini tazama Bwana ndoa yangu, mke wangu Mungu amekuwa hatazami andiko hili, lakini Mungu wewe ndiye unajua, unajua kwa sababu wewe unajua hata madhaifu yetu Jehova. Nimeshindwa Mungu, ndio maana kuita wewe, ndio maana kuita wewe Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, uje hapa ukomboe ndoa yangu Bwana, inazama, inazama Mungu, nakuita uje. Ninaomba Bwana ukapate kusimama na kumgusa mke wangu Bwana, ukapate kumgusa na kubadilisha fikra zake na mawazo yake Bwana. Yamkini Bwana sasa ametazama isivyokupendeza, nami naomba ukapate kusimama na kubadilisha mawazo na kumrudisha sawa sawa na mapenzi yako Mungu. Ninahitaji Bwana ukapate kututetea, ninahitaji Bwana ukombozi wa ndoa yangu, kwa maana ndoa yangu inakwenda kuzama Bwana. Baba nivute Baba, unitoe humu shimoni Bwana. Baba, mke wangu Rosi, ulituambia tuishi kwa amani Bwana. Mimi mbona ndoa yangu Baba imekuwa haina amani, imekuwa katika hali ya mkanganyiko Jehova. Mungu, mbona umeniacha mfalme? Mbona umeacha ndoa yangu ikiteketea mfalme? Mbona umeacha ndoa yangu Bwana imekuwa imekosa amani Bwana? Nami nakuita na kuomba Jehova Mungu kama jinsi ambavyo
Kama jinsi ambavyo ulivyomtendea baba yangu, ndivyo ambavyo Bwana Mungu
Bwana nahitaji Bwana ukombozi wa yangu Mungu, ndoa yangu Mungu
Bwana ukombozi wa yangu, ukombozi wa yangu, Mungu nahitaji kama jinsi ambavyo nahitaji Bwana ukombozi.
Mungu, nahitaji Mungu nahitaji Bwana Mungu, nahitaji ukapate kuigusa ndoa yangu. Ndivyo Mungu nahitaji ukapate kuitazama. Ndivyo Mungu nahitaji ukapate kuigusa Bwana, kwa maana Mungu wewe unajua ulali, wewe Mungu unasikia, wewe Mungu unatenda Bwana, wewe Mungu unajibu. Ndivyo unapokajibu kwenye ndoa yangu, ndivyo unapokajibu kwenye ndoa yangu. Ninaomba ukapate kujibu kwenye ndoa yangu Mfalme. Ninaomba Bwana.
Linda, mbona unalia? Linda. We Linda. Linda.
Martha dadangu, ujue mimi hali inaninyima amani kabisa. Maana haiwezekani wanaume wote tuliopo humu ndani mbele ya Rose tunaonekana wajinga. Rose anatukanyaga na kutudharau kiasi ya kwamba kila mtu anayetutazama huko nje anaona sisi ni wapumbavu tu.
Dani mdogo wangu, hilo wala lisikusumbue na wala lisikunyime amani kabisa. Maana Mungu wetu aliyetuumba yeye anawathamini na anaona ni wathamani sana.
Sawa, lakini vitu vingine kakako anavisababisha mwenyewe. Yaani dharau na kiburi cha Rose kaka anachangia kwa 100%. Maana haiwezekani tu, haiwezekani kabisa. Mwanamke anakudharau kiasi chote hicho, alafu wewe upo tu shababi, una miguvu, yaani unashindwa kukakamata ukakatia hata vibao, kakashika adabu. Ha? Ila ukimuuliza yeye anakwambia, oh, mimi mlokole bana, mimi nimeokoka. Martha, ulokole ni ugonjwa eh? Kiasi ya kwamba ukiupata haupati hata nguvu ya kujitetea. Ah.
Sasa wewe unataka fanyeje?
Martha afanyeje? Hafuku zile mbali. Kwani Rose humu ndani ana faida gani? Zaidi ya kujaza choo tu. Eh? Na mara ngapi mimi namwambia kaka, inaonyesha dhahiri hata maneno tunayomwambia sisi hataki hata kuyasikia. Hadi muda mwingine najiuliza, sijui yule malaya kamroga. Eh?
Dani mdogo wangu, sasa huko umefika mbali. Biblia Takatifu inasema mwanaume atamwacha babake na mamake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo basi unachokiona kwa kaka ni kwamba anatimiza neno la Mungu.
Lakini
Subiri. Hivi unajua ni kwa nini Mungu amezungumzia kuhusu kuambatana? Kuambatana ni kukubaliana kwa pamoja, kuwajibika bila kujali madhaifu ya mwingine. Kwa hiyo basi unachokiona kwa kaka ni kwamba amekubali kuyabeba madhaifu ya mkewe na hata kubali kuivunja ndoa yake kwa kusikiza maneno kutoka kwa mtu mwingine.
na ndio maana mimi nasemaga katika maisha yangu ulokole ni ujinga. Ndio? Yaani ni upumbavu wa kiwango cha lami. Haiwezekani Martha, mnasoma maneno katika Biblia alafu mnaishi duniani kama mpo mbinguni.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo ya juu, Kristo aliko. Kwa hiyo hujakosea, tunaishi mwilini na rohoni pia.
Ah, nipishie, wewe ndo wale wale tu.
Wewe Mungu usiyelala, Mungu wangu usiyesinzia, nyakati zote uko macho, uko macho Jehova. Nakutukuza wewe Yesu, Mungu wangu usiyelala. Haujawahi kulala, haujawahi kusinzia Mungu, nyakati zote upo macho. Nihurumie Mungu. Neno lako katika Zaburi 127 linasema, Bwana asipoujenga mji, waujengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mungu, kimbilio langu ni kwako, mlinzi ni wewe, sina mlinzi mwingine Jehova.
Mlinde mume wangu kokote alipo, mtetee Yesu, itetee familia yangu Baba. Wewe ndiye mlinzi wa familia yangu. Mlinde mume wangu popote alipo Jehova. Ilinde ndoa yangu Yesu. Oh.
Muda mwingi nakusikia tu Jehova, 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 Jehova. Haya, kwanza mimi mbona nataka kulindwa? Mimi mwenyewe mwanajeshi toka kitambo. Haya, huyo Jehova sijui nani unasema mwenyewe anafanya kazi kampuni gani? Maana nisikia unasema mlinzi. Anafanya kazi kwenye kampuni gani? Security gani? Au medicine security? Umemwona huyu? Sasa nataka umchukue. Kwanza inuka hapo. Inuka. Nataka umchukue huyu umpeleke akalale. Sawa? Ukamtandikie kitanda, uhakikishe mpaka anapata usingizi ndio unarudi hapa. Sawa? Mimi nimewekeza vyangu hapa. Umpeleke taratibu. Haya. Twende napeleke huko. Ule wako hadondoki huyu. Akipata mkwaruzo tu utanijua mimi nani. Mkaka baba Jehova, Jehova, Jehova. Njoo. Ukiambiwa njoo unachangamka. Njoo, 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 njoo. Unatembea kidogo kidogo tukinyatanya kunyakua uzima wa milele. Na umande nitampata wapi? Utapata wapi handsome kama mimi wewe?